Mama anaweza.
Sekta ya kilimo katika maeneo kadhaa nchini imeathiriwa pakubwa kutokana na kubadilika kwa hali ya anga, hali ambayo imewafanya wakulima pamoja na wafugaji wengi kukadiria hasara kubwa. Kwa sasa wakulima wameshauriwa kuchukua bima ili kuwapunguzia hasara zaidi siku zijazo. Hezron Kimari ana taarifa kwa kina kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Kama njia moja ya kujikinga dhidi ya hasara wakulima na wafugaji wanayokadiria kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, wakulima kaunti ya Taita Taveta wameshauriwa kuchukua bima.
Nafikiri katika hali ya anga na hasa ulimwengu mzima na hata Kenya yetu kumekuwa na mabadiliko makubwa katika hali ya anga ambayo imeathiri maeneo yote ya nchi, imeathiri pia hali ya mifugo, na hiyo imeweza kuleta changamoto nyingi, maana utapata ya kwamba maana hali hazikubali, utapata mifugo wanaathirika na ile mimea pengine tunaotesha.
Sasa kwa sababu ya hivyo tunahimiza wakulima kama mbinu moja ama strategy moja ambayo wanaweza kuimpress ni kuchukua insurance ama bima ya mimea.
Kama mazao haijapatikana vya kutosha ama kiangazi kimezidi ukakosa, yale mashirika yanakurudishia pesa yenye ile pesa upewe pesa kabisa, lakini unakuregesha tena kwa mradi. Ile pesa utapewa kidogo itakuregesha kama ni pojo zilikuwa zimeharibika ama hazikuvunwa vizuri, unaregea tena kwa mradi.
Wakulima wamehimizwa kwamba watakaowekeza kwenye bima ndio watakaofidiwa endapo mimea au mifugo yao itaathirika.
Wakati mzima ukianza kama huu unakuja wa mamu, that's March, April, May, waweze kuchukua insurance kwa wingi ili kama mvua hazitakuwa mzuri, mwisho waweze kuwa compensated na waweze kuendelea na shughuli zingine ili zile mzima zinaokuja.
Kwa sababu katika hii climate change imeingia, mifugo wengi wanakufa na hakuna mtu atakayemfidia, na wengi wao pia hawajaingia katika hiki kitengo cha bima.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanadai hawajafidiwa na kampuni za bima walizowekeza baada ya kupata hasara msimu uliopita.
Kila tukipiga hawashiki simu, kila tukipiga hawashiki simu. Kwa hivyo tumebaki kushangaa mpaka sasa. Hata hivi tunauliza, hii bima ni mahali imejificha ambako haitaki wanadamu wajue ama ni kuna nini?
Kwa hivyo katika swala hili la bima naona kwa kweli kabisa mara nyingi halitusaidii sana. Kwa hivyo kama wakulima, kama hili shirika haitarekebisha system yao ya kutoa hii bima, bado wakulima tutaendelea kuanguka ama na kupoteza mali yetu.
Licha ya kuwekeza kwenye bima, wakulima wameshauriwa kuzingatia kilimo ambacho kinaweza kustahimili kiangazi kama njia mbadala ya kuwapatia matumaini. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Na mtazamaji, hebu tuvuke mipaka na tuingie kwa majirani zetu kidogo ambapo